Wasikilizaji wa DMTV, niwakaribishi kwa mara nyingine kwenye Big Story ambayo iliweza kudominate sana, iliweza kutawala duniani kote, na ambayo story hii bwana ambayo tunaweza kwenda kukuletea, na tayari pengine ushajua ni kitu gani ambacho tunaenda kukizungumza kutokana na picha ambazo zinaweza kutembea hapo bwana. Ni miongoni mwa story kubwa ambazo ziliweza kuacha watu midomo wazi. Ni story gani na kwa nini bwana ziliweza kuacha midomo wazi watu wengi duniani bwana? Ni watu ambao wengi wanafuatilia historia ya ndege hii ambayo unaiona hapo. Ni ndege ambayo inaitwa bwana Pan Africa ambayo iliweza kutoka New York, lakini bwana ndege hiyo ilitarajiwa kuweza kwenda Miami Marekani. Bwana, ndege hiyo mpaka leo unaambiwa haikuonekana tena, na iliweza kuonekana, iliweza kupotelea wapi? Ni miongoni mwa tukio ambayo yaliacha watu midomo wazi. Na kwa nini hata sehemu ambayo iliweza kutua bwana Caracas, hata zile rada hazikuonesha bwana ndege hiyo inaenda kutua. Lakini bwana, cha kushangaza kikubwa, ndege hiyo bwana iliweza kuondoka mwaka 1955 New York na kuweza kutua 1992 Caracas, Venezuela. Lakini tukio jingine ambalo utaenda kukutana nalo bwana ndani ya story nzima hii ama big story ambayo tumeweza kukuandalia bwana, hata abiria wale ambao walikuwa kwenye ndege hiyo, abiria 57 pamoja na wafanyakazi wanne walikuwa vile vile. Hata zile picha ambazo ziliweza kuonyeshwa na wafanyakazi wa Caracas Airport zilikuwa ni vile vile. It means kwamba hata hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kuzeeka. Ndege hiyo ilikuwa wapi na kwa nini iliweza kutua hapo bwana? Ni big story ambayo tumeweza kukuandalia leo. Mimi ni Elikana the Great ambayo niko hapa kwa ajili ya kukupa simulizi hili la ndege hii ya Pan Africa ambalo iliweza kuzua taharuki kubwa na watu wengi wameweza kushangaa mpaka sasa hivi bwana, ndege hiyo haijulikani ilienda wapi na kwa nini bwana. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wafanyakazi wa Caracas Airport, kwa nini hawakuwazuia wale abiria 57 pamoja na wafanyakazi wanne pamoja na pilot kuweza kuwaambia bwana wasiweze kupaa bwana. Ni jambo ambalo of course hata wewe pengine unaweza kujiuliza kwa nini wasingewasubiria watu wengine ambao tayari walishaanza safari kuja kuwachukua bwana. Hatari kweli kweli. Ndege hiyo bwana ya Pan African iliweza kuondoka bwana ya New York mwaka 1955 bwana kuelekea Miami American bwana. Ndege hii bwana ilitarajiwa bwana kutua tarehe 22 Julai mwaka 1955 Miami majira ya saa 3 na dakika 55. Lakini cha kushangaza bwana, tayari baada ya kuweza kuruka tu kwa ndege hiyo mawasiliano yali